Sie kwetu ukiswali kichwa wazi unaweza kuna baadhi ya misikiti watolewa bwana, kama sala haisihi vile. Tupo eh? Si kweli. Ingawa hadithi hii si sahihi, lakini zipo na nyingine zinaonyeshea hivyo kwamba pia hakuna hadithi inayoonyeshea wajibu wa kunini. Ziko na nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa saa nyingine anavua. Hata yule mtoto yule tulomzungumza hapa nyuma, kama mnakumbuka, yule aliyokuwa sifuri ikionekana, hakuwa na kofia wala hakuwa na nini, aswalisha watu. Na ndiyo maana wenzetu kwa upande wa watu wa Misri, Misri kitu kofia au kufunika kichwa kwao shekhe nadra. Ukimkuta Misri shekhe, hata utaambiwa huyo PhD, utaambiwa huyo ni profesa, lakini kapiga kanzu kichwa wazi. Mimi nakumbuka katika mwalimu wangu mmoja Misri akiitwa Sheikh Yusuf, alikuwa katika walimu wangu ambao nimesoma kwake. Alikuja Zanzibar hapa, alikuwa anafundisha hapo chuo cha Kiislamu, alikuwa ni mwalimu wangu pia, na kwenda kusoma nyumbani kwake wapi kule Mkunazini. Sikumuona hata siku moja kuvaa kofia wala kilemba. Kanzu time zote anayo, lakini kichwa wazi. Na hii ndio tabia ya Wamisri karibu wote, ila wachache. Ama kwa wengine hukuvaa kofia kama si shekhe uzuri. Tena hasa hasa shekhe huku kuwekwa kofia huku. Tupo eh? Sasa wewe njoo uambiwe shekhe una kofia, swali ingia uswalishe, alafu usichukue ile ukavaa, utakuja kutika watu washakuvalisha tu. Usivae shehe, utakuja kuta ushavalishwa huko huko nyuma. Maana watu waamini kama kwamba hukuvaa kama nkosa kubwa. Sasa kwa nini? Kwani kichwa ni uchi? Tupo? Kichwa ni uchi. Sasa kwa nini sala isisihi? Ikiwa sala insihi mtu kaonekanwa sifuri yake na sala insihi, au sio? Mahujaji kule Maka si wanasali hasiri rasi. Tena ukifunika inakuwa hija yako pia ina mashaka kidogo. Kwa hiyo inafaa kuswali kichwa wazi. Ila ukijipamba kama nimesema huko nyuma, ukipiga kofia, upiga na lemba na ukalipamba pamba kidogo, ila tutahadharini vilemba vyenu mnavyofunga. Tahadharini vilemba vyenu mnavyofunga. Vilemba kidogo vina mtihani. Na si vilemba tu, hata hizi kanzu hizi. Sie twajivalia tu, lakini zina utaratibu wake. Shekhe, kilemba kinatoa tafsiri. Ulivyokifunga basi mtu akikuangalia alisoma ajua huyu PhD, huyu ni daktari. Kuna kilemba cha daktari chavaliwa vipi? Kina kilemba cha profesa chavaliwa vipi? Sasa sie shehe twapiga milemba, saa nyingine kilemba twakifunga cha daktari, kumbe alifu huijui. Sasa nenda tu kwenye sehemu za watu, utakuja kuitwa upewe mambo makubwa makubwa, uanze kutoa macho. Kanzu hizi sio tunajivalia valia tu, pia zinatoa tafsiri. Watu wanavaa kanzu kwa mujibu wa elimu zao. Kuna kanzu mkono kama huu wangu huu mjinga mjinga, sawa eh? Kuna kanzu mkono wafika hapa, mwanifahamu sijui eh? Shehe, tuziepuke hizo eh? Hizo bwana za mashehe bwana. Lakini mie na wewe waona tu wewe mbambo wapiga kanzu lako mkono sheri na ninginia hivi, kumbe alhamdu ukipishwa hapa shehe tuswalishe nyamnyam. Tena unahudhuria kwenye hadhara za watu kubwa kubwa ambazo kuna wasomi. Basi kuna siku watakuona kumbe huyu daktari yupo, shehe tupita mbele. Unapita shekhe, unaanza kutukana. Watajiuliza huyu daktari kaichukulia wapi? Na vilemba, mie mwenzenu maana navaa kofia sifungi kilemba. Kwa sababu kwanza kukifunga sijui.
Na naogopa kuja kukifunga nikaja nikafunga cha maulama, kumbe mimi ndio kwanza mubtadiina. Lakini watu wana raha tu kujipamba malemba, shekhe, piga na vizibau juu na nini na nini. Saa nyingine mnavaa mavazi ya ulama, wewe mwenyewe hujui kitu. Lakini ukivaa kama hivi, wenye elimu zao wakikuona tu, ajua yule mwanafunzi. Si basi, hata ukikosea hawashangai, jua mwanafunzi. Lakini umvaa vazi la ulama alafu waleta mafyongo mafyongo, watakushangaa. Lakini mimi hata nikikosa nishangaa, atakayenishangaa huyu hana elimu. Atakayenishangaa kwa kuwa nimekosea hana elimu, kwa sababu mavazi yangu yaonyesha kwamba mtu ambaye hajui. Sasa mtu aliyokuwa hajui kukosea ni kawaida. Mimi sioni tabu kusema sijui. Sijui bwana. Na kama kuna watu huko huwa unasikia wanasema huko yule bwana hajasoma, wasema yani ndio sifa yangu. Kwa kweli kweli wananisifu kwa sifa yangu, sijui. Tena Allah warehemu.